Kwa kukuruhusu. Haleluya. Sasa leo somo langu linaelekea kule kule kusudi tulilonalo. Kusudi la maombi haya tuliyoomba na haya tutakayoendelea nayo ni ili kufikia lengo la KIBALI. Kufikia lengo la KIBALI. Yote tunayoyafanya haya, maombi tuliyofanya, mafundisho tunayopata, ni ili tuweze kufika mahali pa lengo la KIBALI, KIBALI cha Mungu. Kama tulivyoendelea, KIBALI ni kwa ajili ya wana, neema ni kwa ajili ya wote wanaomkimbilia, lakini KIBALI ni kwa ajili ya wana. Watoto wanapewa neema. Mtoto haulizwi unakubali au hakubali, analishwa kile mama ametengeneza. Sawa jamani? Halo? Mzazi ndo anamchagulia mtoto, si ndio? Jamani, nakosea? Unamchagulia nguo ya kuvaa, unamchagulia chakula, unamchagulia muda wa kulala, tena unamlazimisha kabisa kalale. Hata wale wa kwangu nawaambia saa hizi sasa kulala kwenda. Lakini mimi hata saa zingine Eliakunda ananiambia nenda saa hizi sasa kulala, naambia wewe tangulia, naangalia mpira. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli. Saa zingine mimi namwambia okay bana, mimi nataka kulala. Okay, nimeshakutandikia, mimi natengeneza nywele. Yeye anatengeneza nywele, mimi naenda kulala. Lakini wale wadogo, wale tunaswaga. Yanawaingia. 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 Kwa tunazungumza habari za wana na watoto. Watoto hawachagui, wanachaguliwa. Sasa inategemea kakutana na nani anayechagulia. Yanawaingia. Kwa hiyo wana wanaweza kuchaguliwa na yoyote. Kwa mfano saa hizi watoto wako labda wanaweza wakawa wameenda shule, wanachaguliwa na huyu aliyoko shuleni. Ndio anawachagulia wale nini, walale saa ngapi, wavae nini, wafanye nini. Sawa? Akifika nyumbani wewe ndio unachagua. Akienda kwa babu anachaguliwa na babu, akienda kwa shangazi anachaguliwa na shangazi, akienda kucheza huyo mkubwa wa wenzake wanakocheza, huyo anaye mkubwa wa wote, huyo atawachagulia wacheze udongo gani. Yanawaingia. Lakini kwa hiyo mtoto anaweza akachaguliwa na kila mtu, nenda kule, fanya kile, yoyote anayekuwepo saa hiyo anamchagulia. Na ndio maana unakuta watu wanaweza wakaokoka na wakafanya chochote, fanya vituko vya kila namna, lakini wanapofika umri wa utu uzima kiroho, hapana, shetani hawezi kuwaburuza. Amen, haleluya. Kwa hiyo ili uweze kutoka utoto ni lazima ukutane na watu ambao sio watoto. Yanawaingia hayo. Ukitaka kuwa dereva lazima ukae na dereva. Ukitaka kuwa daktari lazima ufundishwe na daktari. Hello. Kwa hiyo ili uweze kutoka utoto lazima kaa na watu ambao ni wana, waweze kukuadibisha uweze kuwa mwana. Ukitaka ufikie utakatifu lazima kaa na watakatifu ili wakuelekeze namna ya kuishi maisha matakatifu.
Yanawaingia. Unataka kuwa na nguvu ya Mungu, kaa na wenye nguvu ya Mungu ili uweze kufundishwa namna ya kuishi na nguvu ya Mungu. Tuache hizi porojo. Unataka utajiri, kaa na matajiri wakuelekeze namna ya kutunza utajiri. Unataka kuwa mwimbaji, kaa na mwimbaji ili akufundishe kuimba. Ukataka kuomba, kaa na muombaji ili akujalie kupata uombaji. Unataka kuwa mama mzuri, tafuta mama mzuri mwenye akili yake, anaishi na ndoa yake, akufundishe namna ya kubembeleza mpenzi wako. We umeolewa, unakaa na visichana, watakwambia tu kwa hiyo vitu vya kihuni kihuni kitaendelea tu. Ukiolewa lazima ishi na watu ambao ni watu wazima, wamezoea kupambanua mambo ya ndoa. Hata ukiwa binti hujaolewa, lakini unataka utakapoolewa uwe na ndoa nzuri, jitahidi kuwa jirani na wamama walio wazima, wakufundishe namna ya kubehave, wakufundishe namna ya kuwa na adabu. Alo, alo, alo. Lakini we mama umeolewa, saa zote uko na wamama ambao hawajawahi kuolewa. Kwani ajenda yako nini? We umeolewa, lakini watu waliokuzunguka hawajaolewa. Saa zote uko na wadada. Hey, binti, yani umekuwa kama portable. Kwani wewe unataka kuwe portable? We ni mali ya mtu, mama kukuu, kaa kukuu, mama yuyu. Bwana Yesu asifiwe. Kana wale ambao wana uzoefu kwenye hilo eneo. Ndio maana ya kuwa mwana. Halo. Yanawaingia. Yanawaingia. Leo hii tuna watu waliookoka, lakini watu wanaoishi, wanaokaa nao saa zote, wanasikiliza wakati wote habari sio za uokovu, wanasikiliza habari za duniani. Lazima ataishia kurudi duniani. Wewe umeokoka, Roho wa Mungu yuko ndani yako, Yesu yuko ndani yako, lakini masaa yote uko na watu ambao hawajaokoka. Unasikiliza habari zisizo za uokovu, unasikiliza habari ambazo hazina nguvu ya Mungu. Utapataje nguvu ya Mungu sasa? Sema habari za wana. Kwa hiyo nakumbuka nilivyokuwa. Maana nakumbuka wakati ule nimeokoka mimi Josephat, mimi nimeokoka. Sina mtu anayeweza kunifundisha. Nina miezi miwili nimekutana na Yesu, halafu sasa nimeamua lazima nitembee na Yesu. Nikashangaa nguvu ya Mungu ninayo. Yeye kanipa. Nikatoka pale, mara Yesu ananiambia niko kule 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 KKT. Tunaondoka pale na mchungaji akasema kuna mgonjwa yuko mahali fulani. Haya twende. Tukaenda. Akaomba tukamaliza. Mimi nikaenda nyumbani. Siku zimepita, Yesu akaniambia nenda kwa yule mama ambaye ni muuza baa ambaye amerudi toka KCMC, ana kansa ya mguu. Nenda kamuombe, nenda kamponye. Aliniambia nenda kamponye, sio kamuombe, nenda kamponye. Kumbe tunapoombea mgonjwa hatuhitaji tumuombee, tunahitaji tumponye. Kwa hiyo nikaenda. Nikafika pale nikamuona. Nikamwambia Yesu ameniambia nije nikuponye. Nimebeba kitabu cha Mwimbieni Bwana, maana mimi sielewi mambo haya. Nikafika pale wakawa wanachekecheka wale mabamedi pale wenzake. Nikamwambia msicheke, hakuna utani hapa. Mimi nimekuja Malema, nataka nikuombee. Akasema sawa. Haya tuimbe. Nikaimba wimbo mmoja, njoni kwa mponya, maana ndo naufahamu.
Kufika fungu la pili, wote wanalia na mimi nalia. Sasa tunalia nini? Ni siku hiyo ndio haieleweki, ni nani nini ametuchapa nani, ametuchapa nani, haieleweki. Nikamwombea yule mgonjwa nikatoka. Maana sikuwa na maneno mengi, nikamwambia tu we, Mungu amenituma mimi yule aliyekuumba nikuponye. Haya, upone. Weka mkono hapo, nikatoka nikaenda nyumbani. Nikaja jioni kuchungulia saa 1 hivi, naenda kuchungulia hivi nini kimetokea. Nikafika pale nagonga pale nakuta wadada tu. Wakati Mungoni ameokoka. Nikasema we nyamaza. Mimi sijaokoka. Maana hata sielewi wokovu wenyewe ni nini. Kwa hiyo nimekasirika kabisa. Wewe usiniambie mimi nimeokoka. Hii umeokoka. Nikamwambia wewe acha maneno hayo. Yuko wapi marehemu? Akasema ameenda kuoga. Ameenda kuoga. Maana pale nilishtuka sijui ndo kafa. Maana akili inaniambia kufa ndio rahisi zaidi. Yaani sikuelewa hata kama nilikwenda kufanya nini mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikamwambia okay, wakaniambia yuko bafuni. Nikafikiri wamempeleka. Nashangaa, maana alikuwa hawezi kuamka, kila kitu hapo hapo. Naona amemaliza kuoga, anakuja yeye mwenyewe, anatembea. Nikashtuka, nini kimetokea? Kabla hajaingia ndani, nini? Nimepona, nimepona. Nikachukua Biblia yangu nyumbani. Maana ninachofahamu wanaoweza kufanya fanya maajabu maajabu ni waganga wa kienyeji. Wasije wakahisi mimi ni mganga. Mbio. Nani anakubali kukua? Mungu wa mbingu akupe kuelewa. Sema kibali ni kwa ajili ya wana wanaokubali kuacha utoto, wanaokubali kuacha tabia za kitoto ili Mungu apate kuwaamini. Kwa hiyo kibali cha Mungu ambacho kinaruhusu nguvu ya Mungu itembee na mtu ni pale mtu anapotoka katika utoto kwa ridhaa ya moyo wake mwenyewe, kwa nia ya ndani, kwa makusudi ya dhahiri, anasema kwenye akili yake, nataka kukua, nataka kuwa wa tofauti, nataka kujionyesha mimi ni mwana, mimi nimeelewa. Yohana wa kwanza, Yohana 1, Injili ya Yohana 1:12 anazungumzia juu ya watoto. Tumefika pale? Haya tusome. Sema tena, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Wanafanywa kuwa watoto. Kibali ni tofauti. Kibali kinatokana na kile wewe umefanya, unapewa. Lakini kuwa watoto, hakuna mtoto anachagua azaliwe na baba gani na mama gani, anajikuta amezaliwa. Hachagui hata azaliwe wapi, mtaa upi, kijiji gani, ukoo upi, anajikuta amezaliwa na huo ukoo. Lakini kuoa anaamua. Haleluya. Aoe kabila ipi, msichana yupi, aolewe na mwanaume yupi, anachagua. Amen. Lakini kuzaliwa, Hello. Hata kufa unaweza kuchagua ukasema mimi kwa kweli nataka nikafie kijijini. Kwa hiyo unahama mjini unaenda kukaa kijijini kafie huko. Lakini kuzaliwa huchagui, yuko naye kuchagulia. Yanawaingia. Yanawaingia. Kwa hiyo tunapokuwa watoto hakuna maamuzi wewe unafanya ambayo yanamsababisha Mungu akufurahie. Lakini ukishakuwa mwana unaweza ukawa na kibali moyoni mwako cha kufanya jambo ambalo litamfanya Mungu akufurahie, akupe kibali. Yesu alipozaliwa alizaliwa katika holi la ng'ombe. Hakuchagua. Lakini alipofika sasa anatimiza mapenzi ya Mungu, akachagua, akaenda akabatizwa, akamaliza. Angalia kilichotokea. Akiwa anaomba, mbingu zilifunguka. Kwa mbingu hazikumfungukia kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Mbingu zilimfungukia kwa sababu alikuwa anaomba. Haleluya. Alikuwa anaomba. Kwa ni vizuri tuyafahamu haya. KIBALI unachotafuta cha kuwa mtu wa maana, cha kuwa mtu mkuu, cha kuwa mtu mwenye ndoa nzuri, cha kuwa mtu mwenye familia nzuri, cha kuwa mtu tajiri, ni wewe unakitengeneza. Ni wewe unakitengeneza. Kuwa mtoto wa kike huchagui, unapewa. Kuwa mtoto wa kiume huchagui, unapewa. Kuwa mrefu au mfupi huchagui, unapewa. Kuna watu wanatamani kweli wao warefu, lakini amedumaa hapo hapo kama mpare. Hello. Kwa hiyo ukiwakutana nao kule Same, sisi wazee wenyewe wa Same. Sisi, okay, sisi sawa, ni sisi. Ndivyo ilivyo, huwezi kubadilisha hilo. Lakini kuna jambo ambalo unaweza kulifanya likasababisha uwe wa tofauti. Unaweza ukawa mfupi lakini ukasababisha warefu wainame, wenye nyama wakubebe, ndio wenye nguvu wakutumikie, matajiri wakutumikie. Kwa nini? Kwa sababu umefanya jambo ambalo limesababisha wao lazima wasalimu amri. Unapata kibali. Sasa ili ufikie mahali pa kibali, lazima utambue utoto ni upi na utu uzima ni upi, kuwa mwana ni nani. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana. Anasemaje Yohana? Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3. Anasema tazameni. Yani hilo anaalika kabisa na wengine. Anawaalika, hey, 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 watoto na watu wazima, haya. Oh, okay, hey, hey. Tazameni. Ni pendo la namna gani alilotupa nani? Baba. Kwamba tuitwe. Sikiliza. Hey. Kufikia uwana sio kwamba wewe unataka tu, kuna kitu unafanya watu wanarecognize, watu wanakubali. Wewe sasa hapo ulipofika kwa kweli wanapiga nini? Kuna mazingira umeyatengeneza, kuna hali fulani umefikia inasababisha wakuite.
Anasema ni pendo la namna gani alilotupa Mungu tuitwe. Muulize jirani yako, watu wanakutambua wewe kama nani? Mtoto wa kiroho au umefika kwenye kiwango cha utumishi? Unaitwa. Wewe umejipaka paka mavi, ni katoto wako. Amen. Labda tuseme hivi, ukimkuta mama mtu mzima ana miaka yake 40, kajinyea, kajikojolea, mnasemaje? Mgonjwa. Ndio. Sasa muulize jirani yako, wewe ni mgonjwa? Ukifanya vitu visivyolingana na umri wako, watu wanaona wewe ni mgonjwa. Wanakuona huna akili. Ni pendo la namna gani alilotupa Baba tuitwe wana wa Mungu. Na ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajuaje wewe ni mwana? Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 23 na 24. 23 na 24. Unafika mahali pa kujua. Anasema, na hii ndiyo amri yake kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Amri. Na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Cha kwanza, unajua kwamba wewe sasa umekuwa mwana, unatunza pendo la Kristo ndani yako. Unatunza pendo la Kristo ndani yako. Pili, unatunza pendo la ndugu, pendo la ushirika kati yako na wenzako. Sio unawakopa alafu ulipi. Sio unawasengenya wenzio. Unawapenda. Halo? Unawapenda. Hiyo ndio ishara ya kuonyesha kwamba wewe umekuwa kiroho, wewe ni mwana, umeacha utoto. Maana watoto anaweza akachukua mchanga akamwagia mwenzake, si ndio? Huhitaji kumchafua mwenzio, huhitaji kuchafua sifa ya mwenzio, huhitaji kutoa siri ya mwingine, huhitaji kusema udhaifu wa mwingine, msaidie. Sio unapita kusema sema. Unaacha utoto. Hiyo ndio dalili ya kuonyesha sasa wewe umekuwa. Na anamalizia 24. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Wewe ukizishika hizo amri za upendo, yeye Kristo anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yake. Jinsi gani utakaa ndani yake? Kwa kushika amri zake. Amri zake ni zipi? Mpende. Na katika pendo kuna sheria nyingi zimejiunga pale, lakini zimeungwa katika kifungo kimoja, upendo, kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu, amri zile zote 10 unazishika kwa urahisi kabisa. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupatia.
Kwa hiyo yuko Roho akaaye ndani yetu anayetupa sisi kibali cha kuwa wana wa Mungu. Kile kibali kitakusababisha ukifungua duka linastawi, ukiwa kazini unastawi, ukiwa nyumbani unastawi, ukiwa wapi unastawi. Maana Roho anahuisha, Roho haui. Sasa inakuwaje wewe uanze biashara ife wakati una Roho wa Mungu na unampenda Mungu? Kuna tatizo. Halo? Halo? Kwa nini wewe ufukuzwe kazi wakati Mungu anataka bado uendelee kuwepo? Halo? Siri hii ni nyepesi na ni nzuri, lakini ni ya muhimu sana. Niwaambie ukweli, ukiweza kuyafahamu haya, siri yenyewe iko tu kwenye maneno mawili tu: mpende Bwana Mungu wako, mpende jirani yako. Maneno mangapi? Mawili. Sasa kumpenda jirani, amesema kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nini? Huweze kumpenda jirani kama nafsi yako huipendi. Halo, wababa we, wababa we. Biblia imekaza pale kwa kusema enyi waume wapendeni wake zenu. Unajua mwanamke swala la kupenda sio hiari, ye ni lazima. Yeye ameambiwa tii mumeo. Maana yake ni nini? Nyenyekea. Wadada wangapi ni wanyenyekevu kwa waume zao? Wengi wanamwendea kwa nini? Kwani kila kitu unachosema mimi nikubalie? Kwani mimi sina akili pia? Sikiliza, hawaongeagi hivyo. Kama hulielewi sema baba, unaonaje niachie tu hata nilifikirie kidogo. Ongea lugha inayovuta. Usimkoromee mpenzi wako, usimkoromee mumeo, utakula teke. Mungu aliweka elimu nzuri mapema kabisa. Wamama oye! Wamama oye! Mwambie jirani yako, unaonaje ukiwa na sauti nyororo ya unyenyekevu? Biblia imeweka picha nzuri. Enyi waume wapendeni wake zenu. Unafahamu upendo maana yake uko tayari kufa kwa ajili yake. Sasa wengine wanafikiri upendo ni yale maneno ya kupenda. Unajua nakupenda sana, unajua mimi nakupenda sana, macho yako kama goroli yamekaa kama ya simba, unajua meno yako kama mapanga, unajua kichwa yako kama jembe. Sikiliza. Sio maneno hayo. Upendo hauko hivyo. Soma Biblia vizuri. Upendo, Biblia inasema wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda nini? Kanisa. Yesu hasemi kwa watu wake una jicho kama goroli, una meno kama ya nini sijui, meno yako yanang'aa kama dhahabu. Yesu upendo sio huo. Upendo ni kuhakikisha mtu yuko salama, moja. Mbili, amepata mahitaji yake. Tatu, unamuongoza njia ya haki. Nne, uko tayari kufa kwa ajili yake. Manake hakuna mtu anaruhusiwa kukaribia mkeo amchanganye. Unalinda, ndio upendo. Sasa Utii maana yake ni nini? Utii amebainisha pale, amesema ni unyenyekevu, lugha laini, kufanya anachokuelekeza. Kwa hiyo kuna wadada yetu wanakaa wanangojea bembelezo na mumeo. Imeandikwa wapi? We mama, imeandikwa wapi? Biblia inasema mwanaume alikuwa useless, hopeless, depressed. Akiwa amechanganyikiwa namna ile, Mungu akatafuta mtu wa kumfanya yeye achangamke. Akaumba mdada mmoja mzuri anaitwa Hawa, akampeleka kwa nani? Kwa Adamu. Alipofika tu kwa Adamu, ile kumwangalia tu Adamu akachangamka. Ehe, mfupa. Nani alimweleza huyu ni mifupa? Nyama. Kuna kitu huyu binti alifanya akasababisha huyu jamaa achangamke. Kwa hiyo ni tabia na ni kusudi la Mungu kuhakikisha mwanamke anasababisha mwanamume kichwa yake inafanya kazi. Ndio lengo la Mungu kuumba mtoto wa kike. Ni ili mwanaume akae kwenye nafasi yake vizuri aweze kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa wamama wangapi wanasababisha waume zao wanafanya mapenzi ya Mungu? Tena wamama wengi wamewachanganya wanaume mpaka wanashindwa hata kusali. Maana amekuwa na kelele. Wanaongea cherehani kidogo. Sikiliza. Kwa baba we, usitoe tu sauti. Oh. Onyesha. Onyesha unahudumia familia yako inavyopasa. Huhitaji akubembeleze kuhusu chumvi. Anayetakiwa kujua wapi watoto walale ni baba. Ada za watoto, nyumba, nini, usafiri ni kazi ya baba. Wacha mama azunguke zunguke huko vyumbani mwake. Ndio Biblia inasema atabarikiwa hivyo mtu yule amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yake hakika ataila. Nani anatabika? Ni mama, ni baba? Baba. Wewe kazi yako wewe, ye weka huko mtoto wako huko tumboni, ahangaika naye miezi 9, ageuke hivi, ageuke hivi, ageuke hivi, akuletee. Ndio kibarua alicho nacho. Amshushe. Akishamshusha sio wa kwake, ni wa kwako. Lakini hakikisha anakula, anavaa, anafanya, anapata huduma zote. Wewe kama baba hakikisha unakaa kwenye nafasi yako. Ukishindwa kukaa kwenye nafasi yako, huna tofauti na jini. Jini tunalikemea na wewe tutakukemea. Halo. Halo. Wa baba wewe. Wangapi wameoa? Wamama mlioko jirani muulize, wewe anayesema mtumishi hapo unayafanya au unakomaa tu hapa saizi? Wewe toka pale nje, kuta mikokoteni ya watu kuburuza, maana una misuli. Watoto wa kike wamewekwa misuli yao imeregeregea, ni kwa ajili yako. Ukitembea usikie kama nyoka anapita hivi. Wewe mwanaume umeumbwa na nyama za misuli ili ukapambane na huko miba, ukakumbane na michongoma, lete ale. Baba wewe, nenda mtaani, Kafie huku. Wanaume wanafia vitani, sio wanafia chumbani. Oh, haleluya. Wanaume hawafii chumbani. Wanafia wapi? Vitani. Wakipambana. Msiba uletwe nyumbani, mama ndo analia, hey, unafia chumbani. Sasa mama anafanyaje? Anatoka nje. Someni Biblia muelewe. Halo? Halo? Mko tayari kukua? KIBALI cha Mungu kitakachokupeleka mahali pa utukufu ni pale utakapoamua kuacha mambo ya utoto na kusimama katika mpango wa Mungu unaoonyesha wewe ni nani. Andika, ni vyema tuyajue yale tuliyokirimiwa na Mungu aliye baba yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4, tutasoma mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Anasema ninyi watoto wadogo, naongea na kama ninyi ni watoto lakini ninyi mmekuwa, mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda. Pamoja na kwamba wewe ni mtoto lakini umewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkubwa kuliko yeye aliye katika dunia. Sasa kwa nini unajikanyaga kanyaga? Amua kushinda. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Angalia sasa wana wakoje. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Sasa kama tumekuonya, tukikuelekeza, ukitusikia, tunajua unatokana na Mungu. Haleluya. Tukikuonya, tukikuelekeza, usipotusikia, twajua roho ya upotevu iko na wewe. Yamewaingia. Kwa kubaini kwamba roho ipi inakuongoza ni rahisi sana. Tukikuelekeza, tukikuonya, unasikia, ndio twajua unatokana na Mungu na una roho ya Mungu. Tukikuonya, tukikuelekeza, husikii, twajua roho ya upotevu imekukalia. Kwa hiyo hatuhitaji sisi kufunga na kuomba ili tujue roho gani inatembea na wewe. Tunakuonya, tunakuelekeza, ukielewa, ukafanya, tunajua roho ya Mungu iko ndani yako. Tukikuonya, tukikuelekeza, husikii, tunajua roho ya upotevu imekushikilia, ikubuluze mpaka huko unakopotelea. Halo? Halo? Kwa ni vizuri wana wa Mungu mnielewe vizuri sana. Wana ni akina nani? Ni wale unaowaonya ili wafikie level fulani, na wanakubali na wanainuliwa na hiyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana kulishika na ni la muhimu kulitafakari. Anafika mahali mlango wa 5 mstari wa 4 anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kila kilichozaliwa na Mungu, kila kilichozaliwa na Mungu, kila kilichozaliwa na Mungu. Hebu sema, sema tena. Ehe. Na huko ndiko kushinda, kuushinda kwa ulimwengu. Nini? Hiyo imani tulionayo. Ipi? Ya mwana wa Mungu. Tuna imani ya kuushinda ulimwengu.
Nini leo walokole wanashindwa kuwa na nguvu na kumiliki baraka za Mungu? Ni kwa sababu wanakuwa watoto siku zote. Lakini mimi nawahakikishia, mkiamua kuacha utoto, Mungu atawaamini. Halo? Mkiamua kuacha utoto, Mungu atawaamini. Atawaamuru watu wakuletee zawadi. Hiyo zawadi za kupeleka juu. Ataamuru wale wale wapagani wasiookoka watakuletea. Wewe utakuwa sio mtu wa kwanza. Walianza wakati wa Ibrahimu, wakati wa kina Yakobo, wakati wa kina nani, wakati wa Musa, wakati, yani Biblia yote imejaa na zawadi walizoletewa watu wake. Na kama anavyosema, kizazi cha dunia kinatweta na kututa ili Mungu ampe huyu aliyemridhia. Haleluya. Amua mambo mawili tu: mpendeze Mungu, watumikie wanadamu. Mpendeze Mungu, watumikie wanadamu. Mpendeze Mungu, watumikie wanadamu. Nini kitatokea? Mungu ataamuru mataifa ya kutumikia wewe. Ni jambo la muhimu sana kulishika na kulitafakari kwenye fahamu zenu. Yesu oye. Sasa leo tunataka tuingie mahali pa kuushinda huo ulimwengu. Amen. Angalia Yakobo anasemaje. Tunapata kibali hiki cha kuwa wana. Yakobo anafunua siri. Hebu tumwangalie Yakobo kidogo. 4 mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Anatujalia, anatupa kibali. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Wanyenyekevu manake watii. Wakiambiwa kitu wanasikia. Huwapa neema hao wenye kutii. Huwapa neema hao wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni nani? Hao wenye kutii. Anawapa neema. Neema ni nini? Ni kibali ambacho kinaanzia utoto, yaani unapewa bila kufanyia kazi. Haleluya. Kwa hiyo anasemaje? Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Na hata hivyo mabaya yanapotokea, omba. Yakobo 5 mstari ule wa 13 anafunua. Anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Haleluya. Sasa leo tunaenda kushughulikia baya lolote ambalo limekusumbua. Iwe ni kwenye zoni, kuna jambo baya linatembea huko, unatafuta watu wanaokoka, alafu watu wanatawanyika, tunaenda kushughulikia. Sema amen. Lakini wa kwanza tunakushughulikia wewe mwenyewe. Kama una roho ya kusambaza, tunakusambaza kwanza wewe. Lazima utambue. Maana Yesu amesema asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Kwa nini wewe watu wanakuja halafu wakiwa na wewe wanatawanyika? Kwa nini wakutawanyikie? Kuna tatizo wewe. Haleluya. Kuna watu wengine yeye hata kukaa nao, ukikaa nao siku moja unasikia kichefuchefu. Mnaweza mkakaa hapo, Kama waimbaji. Mwingine mnatamani muwe naye, lakini unachoka baada ya nusu saa, mmeshamchoka tayari. Akishatoka asema, lakini yule dada ni mzuri bwana, ana maneno mazuri. Akikusogelea tu amesha kuchokoza saa nyingi, amesha kuchanganya changanya hapo. Sasa huyu anaweza akakorofiana na nyinyi kwenye uimbaji hapa. Hivi akiwa nyumbani kwake na mumeo inakuwaje? Niambieni tu. Huyo mume anapumua. Unaweza ukampima temperature jioni asubuhi. Yaani anaomba kila siku kuche. Kuna mmoja akawa anamwambia mume wake, wewe na wewe ni mwanaume wewe, wewe ni wewe mwanaume, wenzi wana magari, wewe una nini wewe? Wewe wenzi wana manyumba mazuri, wewe una nini wewe? Wewe ni mwanaume sasa, unalala tu, unakoroma tu. Wewe hata kuvaa uvai vizuri. Mume kile akaanza kuisha kidogo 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 kama na TB. Kuna wanawake hawana maneno ya faraja hata kidogo. Kwa sasa kinachotokea nini? Ye mwenyewe anakonda na mume anakonda. Maneno. Halo. Anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Tunacho kibali cha kutumia neno la Mungu kwa halali. Ebrania 4:6 mpaka 13. Tunaenda kuangalia Ebrania 4, halafu tunaenda kuomba. 13 tunaanzia 6. Anasema basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, wapi? Utaelewa. Na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kwa wana unajulikana katika moyo wa mtu. Moyo ndo unafanywa kuwa mwana au kuwa mtoto. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Sasa watu wakifikia raha ya Sabato wanajua ni Jumamosi. Sabato manake pumziko. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Kwa hiyo pumziko unalipata pale kazi yako inapokuwa njema. Narudia, pumziko unalipata pale kazi yako inapokuwa nini? Njema. Kazi yako ikiwa mbovu, hakuna pumziko, hakuna furaha. Ndio maana anasema katika Biblia Mwanzo 4:7 anasema ukifanya vema unapata kibali. Kazi yako ikiwa njema inapata kibali, na kile kibali ndicho kinakupa pumziko, kufarijika. Imebaki raha ya pumziko, raha ya kufarijika.
Anaendelea 11, basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile. Kumbe hapo hapahitaji lele mama, panahitaji bidii ili tufikie kibali, na kibali ndicho kinachoruhusu nguvu ya Mungu ifanye maajabu yake. Inaruhusu zile roho saba za Mungu kufanya maajabu yake. Lakini pana kazi ya kufanya. Ukisoma Isaya 55 mstari wa kwanza, anasema tazama, na yeye aliye na haja ya kiu na aje anunue maziwa na divai bure, lakini aje anunue. Sasa unanunuaje bila pesa? Hahitaji pesa, anahitaji kazi. Kuna kazi utafanya itakayosababisha ilingane na ule uthamani wa hicho unachoenda kupokea. Oh, haleluya. Yanawaingia. Kwa kuna kazi utafanya katika ile safari itakayolinganishwa na ule uthamani wa kile unachotaka upokee. Sasa ili tufikie hapo, ndipo anasema kila mmoja alistarehe, Mungu akastarehe kwa ile kazi yake, na wewe pia utastarehe kwa hiyo kazi yako. Sasa nasema na tufanye bidii, mtu asikose kuingia wapi? Kwenye ile faraja, kwenye ile raha. Wow. Ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Kwa hiyo nini? Maana neno la Mungu li hai. Hapo ndio sasa tunaelekea. Tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kufanya nini? Tuna mambo machache tunaenda kumwambia Mungu leo. Tunaenda kumwambia Mungu, tumekutii wewe, tumeridhia kuwa sisi ni wana, tumekubaliwa, sawa. Basi sasa ni nini? Sasa tunataka hivi, tunataka kumpinga shetani, moja. Tunataka kukataa uasi, mbili. Tunataka kulituma neno likagawanye. Haleluya. Likagawanye vyovyote walivyoungana kinyume chetu, tunaenda kuwagawanya kwa neno lako. Haleluya. Yoyote yaliyofungamana ili kukutesa, tunaenda kuyagawanya. Mapepo yoyote, roho zozote zilizojiunganisha ili kukukandamiza, tunaenda kuzigawanya vipande vipande. Oh, haleluya. Maana amesema linagawa, wacha likagawa. Sasa tunaanza, sawa eh? Naomba tusimame. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu, sifa yako ni kuwa na uweza, na sisi tumekukimbilia wewe, tunakushangilia, tunakupigia makofi. Asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Utukufu na wewe, maajabu yana wewe, tangu sasa na hata milele. Na wote tuseme haleluya.